Bana, leo nimefanikiwa kumpata kocha msomi, anajiita kocha msomi Jimmy Kindoki na shabiki maarufu sana wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ni kocha kwa sasa ambaye ameanza kutumia taaluma yake ya ukocha kwenye timu mbalimbali. Jimmy, mambo vipi?
Bwana, mambo mazuri.
Jimmy, tuzungumze kidogo habari za soka. Tunajua kwamba ligi imekwisha sasa na vilabu vimejikita katika kufanya sajili za wachezaji mbalimbali.
Ndio.
Unafikiri sajili zilizofanyika mpaka sasa hivi, mtazamo wako pengine kwa kufocus kwenye timu hizi kubwa za Simba, Yanga na Azam, kama shabiki wa mpira na kama kocha unazungumzaje kwa ujumla?
Sajili kwa kiasi chake zimeweza kujibu au kukidhi baadhi ya matakwa kwa baadhi ya vilabu, kwa sababu ukitazama mfano mzuri kwenye klabu ya Yanga unaona wamejaribu kurekebisha sehemu ambazo kidogo zilikuwa zinaonekana zina changamoto. Mfano kwenye nafasi ya upande wa kushoto, fullback ya kushoto alikuwa analazimika Kibwana aende akacheze kushoto, wakati unamuona kabisa Kibwana anapotokea upande wa kulia anakuwa yupo vizuri. Kwa hiyo alilazimika kwenda kule kwa sababu mtu sahihi wa kumweka kule alikuwa bado hajapatikana, kwa sababu waliokuwepo wanacheza nafasi ile, inawezekana mwalimu alikuwa au amfikishi kwenye kile ambacho alikuwa anakihitaji, na ndio maana unaona Kibwana alikuwa anapata nafasi kwenda kucheza kwenye ile nafasi. Leo amemleta beki Kitasa, umeelewa, Lomalisa, kwa anaweza akaenda akakaa kwenye ile nafasi na mambo yakawa mazuri. Lakini kwenye eneo la wameongeza pia kwenye eneo la kiungo Gael Bigirimana, wewe unaelewa uchezaji wake na namna ambavyo ana uwezo wa kuweza kuisaidia Yanga kuitoa kwenye nafasi moja kwenda nyingine, hasa kwenye level ya kimataifa, kutokana na rekodi yake na uwezo wake aliokuwa nao. Sio kwamba bado alikuwa na tatizo kubwa kwenye kiungo, isipokuwa tumeongeza nguvu na ubunifu, kwa sababu kila mchezaji anakuwa na staili yake, umeelewa? Kwenye upande wa striker kule Mayele alikuwa anatamba, kwa hiyo tumemuongezea tena mtu. Upande wa kushoto unafahamu nani wameondoka, Saido. Kwa bado ilikuwa kuna pengo. Kwa hiyo anapopatikana mtu kama Bernard Morrison, maana yake tayari nakuwa tumejibu lile eneo, tumetibu lile eneo ambalo tulikuwa tuna mapungufu. Lakini kwa Aziz Ki pia anakuja kuongeza nguvu na hamasa na chachu kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa upande wa Yanga wamejibu, hata kwa upande wa Simba pia msimu uliopita walikuwa na tatizo la kutokufunga. Leo amemleta Moses Phiri. Maanake wanaamini kabisa Moses Phiri ni sehemu ya kwenda kurekebisha matatizo aliyokuwa nao. Lakini pia wameongeza mzawa Kiombo. Wanaamini pia Kiombo naye atasaidia kwenye hilo. Ingawa sasa Simba bado ana mahitaji mengi sana, kwa sababu Simba hakuwa na mapungufu kwenye kufunga tu. Simba alikuwa na mapungufu mpaka kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo siamini sana kwenye watu ambao amewabakiza kwenye eneo la ulinzi, wewe ukilinganisha na watu ambao wamewasajili. Kwa hiyo nilitegemea kule nyuma wanasafisha almost namba 4 na namba 5 zile zote wanakuwa zinaitwa sura mpya, sura za kazi, wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa na wametoka kwenye vilabu vikubwa, umeelewa? Kwa hiyo bado pia wanahitaji waongeze mtu, lakini kwenye eneo la midfield zao ni kama sasa hivi zimekuwa hazina jipya, hazina ubunifu. Ni wachezaji ambao wanacheza kwa staili ile ile, yaani anapocheza msimu huu na msimu ujao anaonekana ni mchezaji yule yule. Kwa hiyo anatakiwa walete pale viungo ambao watakuwa na ubunifu mwingine zaidi. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo Simba anatakiwa afanyie marekebisho. Eneo la mwalimu amesha badili, kwa hiyo tunatarajia tumuone vitu vyake itakuwaje baada ya msimu ujao kuanza. Kwa hiyo kwa kifupi, hata kwa Azam ukiwatazama, Azam wanajibu mapigo kwa haraka sana, hasa kwa vilabu hivi viwili. Yaani Azam anachokifanya yeye anasajili na yeye kwa kufata upepo wa hawa wakubwa wawili. Sio, umeelewa? Sijajua kama Azam anasajili kwa kuzingatia mapungufu aliyokuwa nayo msimu uliopita. Kwa sababu ukiitazama Azam tatizo kubwa alikuwa sana kwa wachezaji, kwa mimi navyoona. Lakini naona kama sasa hivi wanasajiliwa wachezaji wengi sana, azifu kwamba timu yote Azam ilikuwa tatizo ni wachezaji tu. Umeelewa? Kwa hiyo naamini Azam anasajili wachezaji wazuri, lakini siamini kama anasajili kutokana na mapungufu aliyokuwa nayo msimu uliopita, isipokuwa anasajili kulingana na upepo wa hivi vilabu viwili. Vilabu vikitangaza na yeye anataka atangaze, awepo kwenye trending na nini. Lakini kiujumla kwamba tunapoona sajili zinafanyika hasa za wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa, tunaamini sasa ligi yetu inakwenda kupiga hatua, tunaenda kuitengenezea hamasa kubwa, na ligi ya msimu ujao inakwenda kuwa yenye chachu na msisimko mkubwa sana ambao ushindani wake mkubwa utakuwa ndani ya pichi.
Kibwana Shomari amekuwa na kiwango bora sana msimu huu kwenye nafasi yake ya mlinzi wa kushoto.
Leo ameongezwa kule mlinzi wa kimataifa Lomalisa. Unafikiri nafasi ya Kibwana kwenye msimu ujao ikoje?
Nafasi sio ya Kibwana tu peke yake. Nafasi ya mchezaji wote kwa klabu ya Yanga itategemea na ubora wake, namna ambavyo anamconvince mwalimu kulingana na mifumo yake, kumpa kile ambacho anakihitaji ili timu iweze kupata ushindi. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye yuko salama asema kwamba hii nafasi ni ya kwangu, kwa sababu sasa hivi Yanga ukiitazama inaweza ikacheza mechi mbili kwa wakati mmoja. Inaweza ikacheza Chamazi na Azam, lakini vivyo inaweza ikacheza na Simba pale uwanja wa Taifa kwa siku moja na kwa lisali moja, kwa sababu kwenye kila namba kuna pair ya wachezaji zaidi ya wawili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe unayeanza unampa nafasi au changamoto mwenzio ambaye yupo nje kukusoma zaidi na kujua mapungufu yako yapoje, ili aweze kuclear au kufidia, ili aweze kufanya kuchukua nafasi yako. Kwa hiyo hamna mchezaji ambaye yuko salama. Kwa hiyo wanachotakiwa wote ni kujituma ili mwalimu aweze kuwatumia kwa zamu. Lakini tuseme uwezo kumsema tu Kibwana peke yake, wachezaji wote hawana wote wanahitaji wapambane, hawana uhakika wa namba moja kwa moja. Na ndio maana unaona Mayele kaletewa striker mwingine kule, Morrison tayari ana mtu kwa Aziz Ki, ana mtu katikati, kuna watu karibia 100 huku nyuma, ndio usiseme golikipa unafahamu, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga ya sasa hivi ndio ukisema timu yenye kikosi kipana, maana yake hata mtu ambaye hafuatilii mpira ukimwambia bwana, hebu nitajie namba 2 ya Yanga, atakutajia tu kuna Shabani Juma, atakwambia Kibwana Shomari. Maana yake hapo ni tayari unatengeneza timu ambayo inaweza kaenda kukupa mafanikio. Hata ikitokea wachezaji wamepata injury au wanafatiki, una uwezo wa kuwabadilisha, kufanyia rotation. Kwa hiyo hamna mtu ambaye yuko salama, kila mtu pale anatakiwa akaze uzi, akaze buti.
Usajili wa Bernard Morrison kwako unautazama kwa picha gani kama shabiki wa Yanga?
Mimi kwangu kwanza sina doubt. Katika wachezaji ambao mimi nawajua ni utatoa utoi, miongoni mwao ni Bernard Morrison, mashine. Mimi nilimuita yule Black Magic, umeelewa? Ni mchezaji ambaye ana miujiza anapokuwa ndani ya pitch. Mchezaji ambaye anaweza kukusurprise muda wote, na mwenyewe amesema anasubiria mechi ya tarehe 13, mechi ya dabi, ili aweze kuwarudishia wananchi ile furaha ambayo aliwapa siku ya kwanza alipokuja hapa Tanzania na kucheza kwenye dabi na kuchetua. Anatamani achetue kama alivyochetua kipindi kile. Kwa hiyo wana Yanga wanatamani kuiona hiyo siku ambayo Bernard Morrison akiwachetua wana Simba. Sio, umenielewa? Na sisi tumwambia akifunga goli akashangilie kule kule kushangilia kipindi kile na apige staili ile ile. Tunataka Simba warushe sana makopo. Kwa hiyo kwangu mimi Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, ni he's a versatile kind of player, kwa sababu huwa anabadilika kutokana na mazingira. Akiona mechi inahitaji discipline ya hali ya juu anabadilika. Akiona mechi hii sasa tumesha control, acha nioneshe entertainment football, anaweza akatuonesha entertainment. Ni mchezaji ambaye hatabiriki, umeelewa? Kwa hiyo it's a kind of entertainer anapokuwa ndani ya pitch. Sasa sisi kama Yanga tushajua msimu uliopita huu ulioisha tumechukua ubingwa na hakuna aliyetufunga. Kwa hiyo tunaamini tukirudi ni yale yale tu, tutapita kwa wale wale, tutawashona, tutaendelea kuchukua ubingwa. Tunahitaji sasa na watu wa kutu entertain ndani ya pitch. Ndio maana umeona tumeleta mchezaji anayejua mpira kuliko wote Aziz Ki, lakini tuna mchezaji mwenye anaweza kuentertain kuliko wote Bernard Morrison. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi niseme tu kama kuna msimu ambao Simba atakufa goli nyingi basi ni msimu huu, kwa sababu sioni mtu wa kumkaba Bernard Morrison, sioni mtu wa kumkaba Aziz Ki, sioni mtu wa kumkaba Mayele. Wewe unafahamu vita wakimkaba sana Mayele na muingiza Kambole Popo Bawa, sio, umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tuna timu ambayo unaweza ikafanya chochote kwa wakati wowote. Timu za mikoani hizi si za kuzisimulia, zinajua kwamba wanapokuja kucheza na Yanga wanakuja kwa heshima kubwa. Hata wakipaki basi msimu huu tutafunga tu, kwa sababu sisi kazi yetu itakuwa ni kuwa press. Wachezaji wale 11 wote wakikaa pale nyuma, sisi tunawa press, tutawa press. Kwa hiyo lazima tupate goli, awe anafunguka awe afunguki, sisi tukienda lazima tumfungue na tutawafunga, kwa sababu tuna aina ya wachezaji ambao wanaweza ku unlock wale mabeki ili tuweze kupata ushindi.
Jimmy, unajigamba sana timu yako iko vizuri. Wewe kama kocha, hebu tupangie first 11 yako ya Yanga msimu ujao, pengine kwenye game ambayo hata ya Agosti 13. First 11 yako unaanza na wachezaji gani kama shabiki?
Diarra golini, Shaban Juma, Lomalisa. Hapa na Mwamnyeto, sawa bwana, na Bangala namaliza nao. Bigirimana anasogea hapa juu namba 6. Flanks naye huku Bernard Morrison, Naye Aziz Ki. 8 na 9, sawa. Naweza nikamwanzisha Aucho, umeelewa eh? Nikamwanzisha Faisal namba 10, namba 9 nikamaliza na Mayele. Kwa hiyo Mayele, kati ya Mayele, Faisal, kati yao mmoja wapo atasaidizana na nani? Na Kambole. Kwa hiyo ndio first 11 yangu ambayo naiona, hata ukiiamsha asubuhi, hata ukiiamsha usiku, Simba akai hapo, lazima akimbie.
Lakini wapinzani wenu Simba wako Misri sasa hivi kwa ajili ya pre-season. Hii haiwatishi pengine, na mtazamo wako pengine kuhusu eneo la pre-season ina mchango gani pengine kuamua maandalizi ya timu kuelekea msimu mpya?
Kwanza niseme timu kubwa zote au mabingwa wa nchi mbalimbali kwa ngazi ya klabu wote wapo nyumbani. Hakuna ambaye amesafiri kwenda kwenye nchi yote kufanya pre-season. Kwa hiyo unajua sisi ni mabingwa eh? Na mabingwa wa ligi mbalimbali za ukanda wetu wa Afrika wana grupu lao la WhatsApp. Kwa wanawasiliana, bwana, kuna haja ya kutoka wanakwambia unaenda wapi wakati ligi nyingine nchi zingine hazijaisha, unaenda kufanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo tumewasiliana, tumeona acha kila mtu abaki nyumbani kwa sababu sisi ni mabingwa, tumefanya kazi msimu uliopita, kila mtu amechukua ubingwa kwenye nchi yake. Tunaamua kubaki nyumbani kutengeneza pre-season ya kwetu. Tutaalika baadhi ya nchi za jirani ziweze kushiriki na sisi kwenye mechi za kirafiki, lakini umuhimu wa kwenda nje upo, lakini hata kama ikitokea ratiba zimebana pia ulazimishwi kwenda nje, si umeelewa? Sasa kwa upande wa wenzetu wao wamekwenda Misri, sawa. Sasa mimi na kwanza niseme tu Simba kwenda Misri wamefanya makosa, sio nchi ambao walipaswa kwenda. Hilo la kwanza, kwa sababu ninavyofahamu mimi pre-season ndio wakati ambao mwalimu unapata fursa ya kuchukua kikosi chako na ripoti ya mwalimu aliyepita, ukatambua mapungufu ya timu yako ipoje na yale nyongeza wachezaji ulioipata, ndio sasa unakwenda kutengeneza timu. Kwa maana unaenda kutengeneza timu kwenye tactical wise, unaenda kutengeneza timu kwenye technical wise, umeelewa? Lakini vile vile kwenye fitness level. Sasa ukishakuwa na kitu kama hiko, maana yake kwenye pre-season yako inahitaji mechi mbalimbali kwa ajili ya kuunlock timu yako ili uweze kujua matatizo yake, kwa sababu huwezi ukacheza na timu ambayo yenye kiwango kidogo, haitaweza kufungua matatizo yako. Kuna kipindi Mbwana Samatta alikwenda Aston Villa, wakati anacheza mpira Aston Villa, ile mechi yake ya kwanza tu alivyomaliza, anakwambia kwa endurance ya hii mechi ni sawasawa kama nimecheza mechi mbili ambazo za kwenye bara la Afrika. Kwa maana mechi ilikuwa inahitaji nguvu sana, ilikuwa inahitaji akili sana, ilikuwa inahitaji spidi sana. Kwa hiyo reaction yako inatakiwa kila wakati ubongo wako huu unafanya kazi kwa kasi sana. Sasa Samatta aliweza kujijua hivyo baada ya kufika sehemu ambayo ilikuwa inamhitaji atumie hivyo vitu kwa wakati, kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ili wewe sasa uweze kuijua timu yako ina mapungufu gani zaidi baada ya kuleta wachezaji wapya, ni lazima upate mechi ambayo iko very strong, ina intensity kubwa, ili wale waanze kuambia ah, kumbe fullback zako hazina upepo wa kucheza dakika 90, kumbe striker zako hazina uwezo wa kufunga, kwa sababu Simba tatizo lake kubwa ilikuwa ni kufunga, si ndio? Sasa leo umeenda kucheza na timu unashindwa kufunga, maana yake tayari unakuwa unajua kumbe bado sijatibu tatizo. Sasa kama mwalimu unabadilisha mifumo yako ili uweze kujua namna gani naweza nikafunga. Sasa wewe ukienda kukutana na kitimu kidogodogo, ukienda ukawa unakifunga, hutajua matatizo yako ni yapi. Kwa hiyo kwa misingi hiyo sasa, kwa sababu Simba amekwenda Misri, manake sasa hivi ligi haijaisha. Sasa kuzipata timu ambazo zina uwezo wa kuwasaidia kuunlock matatizo yao ya kiufundi zaidi itakuwa ngumu, kwa sababu timu bado zina focus kwenye ligi. Kuna ambao wanataka kushuka, kuna ambao wanataka kuchukua ubingwa, kuna ambao wanataka kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, wanagombea hizo nafasi. Sasa wewe ukienda ni sasa mtu aje hapa ikute ligi ipo katikati, kuna mtu anataka ubingwa, mwingine anataka kushuka, afu wewe unaomba mechi za kirafiki, mwingine anaweza kusema wachezaji wangu wakiumia, mwisho wa siku anakupa timu B au timu C ucheze nayo, si unataka tu ucheze mechi, ndio kinachowatokea wenzetu. Kwa hiyo haikuwa eneo sahihi kwa wao kwenda kule kwa sababu hiyo, lakini kama wangesubiri, wangetafuta nchi ambayo ligi imeisha, wangeenda, mimi na uhakika wangeweza kupata kitu kizuri zaidi. Kwa hayo ndio maoni yangu, lakini nimeona kuna mitazamo ya watu mbalimbali, tunaiheshimu, ila Watanzania wanapaswa kujua kwamba kwenye pre-season ina umuhimu sana kwa mchezo aina yoyote, kwa sababu ndio fursa wewe ya kuweza kutengeneza timu yako kwa kile ambacho mwalimu unakihitaji.
Kwa sababu hutapata tena nafasi ya kuitengeneza timu, kwa sababu unapoingia kwenye mashindano unakwenda kuboresha visehemu vidogo vidogo, huna nafasi. Kila weekend mechi. Hapa kwenye pre-season unapata zaidi ya wiki 5, 6, 3, umeelewa? Upo na timu, huna mechi ambayo ya ushindani, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uangalie kwenye pre-season nini unakwenda kufanya, sio wapi unakwenda. Naona Watanzania wengi wanaamini pre-season ni lazima utoke Tanzania uende sehemu nyingine. To me nasema sehemu nyingine fursa yake ni kwamba unapata tu fursa ya kucheza na timu mbalimbali ambazo unaamini zina ubora, zina uwezo wa kukugea kitu. Lakini sio kwamba ni lazima uende nchi. Unaweza ukabaki Tanzania alafu ukaalika hivyo vilabu vikaja hapo ukacheza navyo.
Lakini inasemekana klabu ya Yanga imeshindwa kwenda Uturuki kwa ajili ya pre-season kwa sababu pengine ya matatizo ya fedha. Wametumia hela nyingi kwa ajili ya kumsajili Aziz Ki. Haya ni maneno ya mtaani. Hebu tuambie kuna ukweli gani kwenye hizi habari?
Sio kweli. Kwanza nikwambie katika kitu ambacho natakiwa utambue kwamba sisi bosi wetu hajawahi kukosa fedha. Si umeelewa? Yaani ana hela. GSM ana hela. Hii ndo nakueleza. Kwa hiyo hawezi kushindwa kuisafirisha timu kwenda labda sijui hapo Misri au kwenda wapi. Popote alikuwa na uwezo wa kwenda, lakini Yanga si hatuongozi kwa miemko. Yanga tunaongozwa kwa utashi na weledi wa kazi. Tunaangalia ratiba, kuna matukio mengi yanakuja hapa mbele, nyinyi hamyafahamu. Tunatakiwa tutambulishe jezi mpya. Tunatakiwa twende kwenye wiki ya mwananchi. Tunatakiwa tucheze dabi, umeelewa? Hivi vyote vinahitaji maandalizi. Sasa unakwenda kwenye pre-season wakati huo akili yako yote ipo huku. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima utafanyaje? Lazima kuna vitu vitakushinda tu. Msimu uliopita sisi tulikwenda kwenye pre-season msimu ule, kama unakumbuka. Tap tumerudi tena Tanzania kwa sababu ratiba ikawa imefanyaje? Imetubana. Sisi tuna matukio mengi tofauti na wenzetu. Umeelewa? Sasa hela tu alosajiliwa Aziz Ki singeweza, inaweza kuwapeleka Simba Misri ikawarudisha ikawapeleka tena. Umeelewa? Kwa hiyo sisi fedha ipo na pre-season it's not all about money. Umeelewa? It's all about wewe unakwenda kufanya nini huko kwa wakati gani ili usije ukaharibu ratiba zako zingine. Kwa hiyo swala la kusema kwamba fedha, kwa hiyo nikuulize swali. Kwa hiyo Simba wameenda Misri wana fedha? Wangekuwa na fedha wangemkosa wewe Manzoki? Wanasubiria mpaka mkataba uishe.
Kwani wamemkosa?
Yuko wapi sasa? Tunakwenda dirisha linafungwa, wanasubiria mkataba uishe, na kwa taarifa yao basi mkataba unaisha mwezi wa 10 ambapo ligi zitakuwa zimekwisha anza. Ya watu washasajiliwa huko, wataenda kumsajili wapi tena? Kwa hiyo mwisho wa siku asisubirie wachezaji ambao mikataba imeisha ndio wanasajili. Sisi kama Yanga tunasajili mchezaji muda wote wakati wote tutakapomhitaji, kwa sababu fungu hilo lipo. Fedha ipo Yanga, sikufichi. Yanga ni sawasawa na nyumba yenye panya kwa sababu ina chakula. Panya haiwezi kukaa nyumba ambayo haina chakula. Hii naiongea kila wakati. Umeelewa? Panya akienda nyumba ambayo haina chakula anakula nguo, ndo Simba huko. Hamna fedha. Umeelewa? Lakini huku kuna chakula, kuna nafaka. Kila mchezaji anakimbilia huko. Kwa hiyo swala la pre-season, sisi tuna kambi pale Avic Town. Kuna nchi mbalimbali zinatamani zije ziweke pale kambi. Umeelewa? Sisi tukikaa pale ni sasa kama tuko Misri tu. Tunachokosa hapo ni timu zitakazoweza kucheza nazo ambazo tunaweza tukazialika kwa fedha zetu. Sasa wao wana wasiwasi gani? Kwa hiyo Watanzania tubadilike, tuanze kuelewa mpira, tusianze kushindana kwenye dabi ya kila kitu. Umeelewa? Huyu akinunua gari wanataka nawe ununue gari zaidi. No, tuwe kwenye dabi za msingi. Yeah. Kwa hiyo swala la pre-season tunalicancel hapa. Wenzetu waliwahi kwenda pre-season nzuri kabisa msimu uliopita. Wameambulia nini?
Okay, Jimmy, ukitazama usajili wa Simba pengine mchezaji gani ambao unatamani pengine mngemdaka nyie Yanga kwa wachezaji ambao wamesajiliwa sasa hivi katika dirisha hili?
Hamna. Simba hawana mchezaji ambao sisi tungeweza kumtam. Kwanza Simba yote unavyoiona hamna mchezaji anaweza akapata namba pale Yanga kwa sasa. Au usicheke. Diarra anaweza akachukua namba kwa Manula. Shaban anaweza akachukua namba kwa Shaban Juma. Kapombe anaweza akachukua namba kwa Lomalisa. Make wewe tusiongee wakati vitu hivi vipo. Haya, Mkude anaweza akachukua namba kwa Bigirimana. Si huyo Kibu. Kibu Dennis anaweza akachukua namba kwa Aziz Ki. Wana mchezaji wao anaitwa Sako. Sako anaweza akachukua namba kwa Molson. Haya, nitajie nani? Moses Phil. Phil anaweza akachukua namba kwa Mayele. Hata statistics tu zinamkataa Moses Phil kushindana na Mayele. Mayele tayari amekwisha tu prove wa Tanzania kwamba anajua kila kitu. Si umeelewa? Isingekuwa tu Mayele kutopenda kupiga penati, leo angekuwa MVP kama ambavyo mwenzie alivyokuwa anapiga mapenati nani huyo?
Aliochukua nani ufungaji bora. Sima. Lakini sisi hatusemi kwamba Simba ina wachezaji wabaya sana. Lakini hii swala la kulinganisha wachezaji wa Simba wanaweza kuja kucheza Yanga, sio Yanga hii hawaiwezi. Kuanzia kocha mpaka wachezaji hawana nafasi ya kuchukua pale namba. Hii siongei kwa kujimwambafai, naongea kwa data. Weka data mezani na mimi niweke data mezani. Kila mchezaji, mimi na MVP Bangala. Niambie pale nani anaweza akachukua namba ya Bangala? Hakuna. Nani anaweza akachukua namba ya Aucho? Hakuna. Mpaka waliokuwa benchi yao. Si umeelewa? Kwa hiyo sitaki niongee sana, lakini kiuhalisia kwamba kwa timu ya Simba sioni mchezaji ambaye mimi binafsi eti ananivutia ili niweze kufanyaje, ila wao wanavutiwa na wachezaji wengi. Umeelewa? Bernard Morrison walimbania sana mpaka tukasajili. Umeona kuhusu issue ya Aziz Ki, walisema watamtangaza, hawajatangaza. Kwa wao kuna wachezaji wetu sisi wanavutiwa nao, lakini sisi hatuna wachezaji ambao tunavutiwa nao. Ndio maisha.
Jimmy, mambo yamebadilika sana. Miaka mitatu nyuma iliyopita ulikuwa unapambana na kina golini, ulikuwa na ndugu yako Klaus Mkizi Kindoki.
Na
Ukiangalia mabadiliko haya Yanga, unajisikia faraja kiasi gani kama shabiki?
Haya ni mabadiliko ambayo sisi binafsi tulikuwa tunayaimba sana na tulikuwa tunatamani siku moja watokee watu wa mpira kama GSM ili waweze kuelewa kwamba hata ukifanya biashara ya mpira basi biashara inaendana na matokeo ya uwanjani. Kwa hiyo maana yake wameboresha kikosi, kesho na kesho kutwa wakifyatua jezi wakituambia bwana kuna jezi mpya hii, wana Yanga wanakwenda kununua ikiwa mioyo yao iko meupe. Kwa msimu uliopita kidogo ilikuwa ni ngumu kwa misimu iliyopita hiyo, kwa sababu tulikuwa tuna aina wachezaji ambao sawa wanacheza mpira lakini kwa ile standard ya Yanga kidogo ilikuwa hawajafikia, sio umeelewa? Kwa mimi binafsi nilikuwa na ndio maana nilipigana sana kuhakikisha kwamba Engineer Hersi anapata madaraka, nilipigana kuhakikisha kwamba Harafati anaingia kwenye uongozi, kwa sababu tulijua wana kazi kubwa sana ambao wamekwisha ianza, wanahitaji kuiendeleza. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuona ile pacha inakwenda kuamua kwa ajili ya wanayanga wengi. Ndio maana unaona leo hii Aziz Ki anasajiliwa kwa pesa nyingi sana, kwa sababu watu tuliowachagua wanaongea lugha moja, wamekubaliana. Leo hii wamemsajili. Tungeweza kuchanganya mtu mwingine pale, angeweza kuwa labda angeona hela ni nyingi sana, angepinga, tungecheleweshana. Kwa hiyo mwisho wa siku Engineer Hersi kama rais tumempa viongozi ambao wanakwenda kuisaidia Yanga hasa kwenye ngazi ya kimataifa na kwa maendeleo mazima ya klabu ya Yanga. Hiki ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunakitaka na ndio tulikuwa tunakiota muda mrefu. Leo Yanga iweze kuwa hivi, kwa sababu level ya Yanga ni kubwa mpaka tunachukua ubingwa mara 29, sio kwa sababu tu ya hivi hivi, tulikuwa tuna uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa tangu zamani. Kwa hiyo hapa katikati ukame tuliopitia tulijifunza vitu vingi. Ndio maana sasa tukasema kwa yoyote atakayempinga GSM, sisi kama wadau wa Yanga hatutakubali, kwa sababu wakati tunapita kwenye bakuli hao watu walijificha, walikuwa hawataki hata kusema kwamba kujionesha wao ni Yanga. Kwa wachache ndio wenye nguvu ya kusimama na kusema sisi ni Yanga na tunajua hiki ni kipindi cha mpito. Leo amepatikana tajiri anataka kuisaidia timu, kwa nini usimpe? Kwa ndio maana tukawa tunasema yeyote atakayempinga huyu sisi tunamuona ni adui wa maendeleo ya Yanga. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, wana Yanga wote tumeungana na tunaongea kauli moja kwamba Hersi atuongoze kwa maendeleo ya Yanga. Leo watu wana enjoy, ligi haijaanza lakini kila ukimuuliza mtu anakuambia Yanga bingwa tena.
Bwana Kindoki, tunashukuru kwa time yako. Lakini umezungumza mambo mengi sana, wewe ni kocha wa mpira wa miguu. Na kukumbusha jambo moja ambalo mara ya mwisho wewe umetimuliwa kazi katika timu ya Saratoga kama kocha mkuu. Hebu tuambie, ilikuwa ni swala la uwezo au ni shida gani?
Kwanza kitu ambacho natakiwa utambue kwamba mimi sijafukuzwa, umeelewa eh? Mimi sijafukuzwa Saratoga, lakini kuna kitu leo nataka niwape elimu wa Tanzania. Kwanza, katika miongoni mwa makocha vijana, mimi ni kocha mwenye uwezo mkubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya timu ambayo nilienda kuisimamia kwenye michuano hii kidogo bajeti yake haikuwa nzuri. Kwa wasiofahamu michuano ya Ndondo Cup ni kwamba ile michuano inahitaji wachezaji ambao wapo tayari. Umeelewa eh? Ni michuano ambayo ina wachezaji wake tu, aina fulani ya wachezaji wake ambao kwa timu yetu sisi hatukuwa nao. Kwa kama mwalimu ni demand nipate wachezaji ambao wako bora. Hiyo ni kazi yangu. Sasa unapo demand wachezaji wawe bora uletewe, pale ndio inapokuja issue ya budget. Kwa hiyo tukakwama kwenye budget, nikaletewa wachezaji wa kawaida. Sasa kwa ninavyofahamu mimi, viongozi wakisha kwambia bwana tumefeli, Kwenye swala la financial. Wewe ukianza kusema sasa lazima, maana utaulizwa haya basi utawalipa wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikubali kwenda nao, lakini niliwapa precautions kwamba tunakwenda hivi, kitakachotokea ni 1 2 3. Mwisho wa siku kimekuja kutokea kile kile, wamenipongeza kwamba kweli mwalimu wa mpira ulisema kwamba bwana, kwa staili hii hatutafika mbali kwa sababu ya aina wachezaji tuliokuwa nao. Kwa hiyo hawawezi kumfukuza mtu ambaye anaweza kuwashauri, mtu ambaye anaweza kuwa brand, si umenielewa? Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mpira wa kisasa, na wananishukuru sana na wanakuambia wamepata elimu kubwa sana. Next time watarekebisha pale ambapo walikosea. Kwa hiyo niseme tu kwa Watanzania, mimi ni kocha msomi, siwezi kufukuzwa kwenye timu yoyote, kwa sababu kila timu nitakayoenda, cha kwanza naanza kupeleka ushauri wa kielimu. Ukifanikiwa ule kutumika ushauri inakuwa ni kwa maendeleo ya klabu. Wakishindwa kuutumia, kitakachowakuta lazima niwaambie, kwa sababu tumefundishwa outcomes ya kila tunachoenda kukifanya, ya kila tunachoenda kukishauri. Chagua wachezaji wazuri, financial uko vizuri, mpe kazi mwalimu, afu kisha umlaumu mwalimu kwa nini umefungwa. Lakini mwalimu anakuambia mlete mchezaji A, wewe unaleta mchezaji B, ukipata matokeo tofauti unamlaumu nini mwalimu? Alafu kitu ambacho kingine watu hawajui kwenye Ndondo Cup hufanyi coaching. Kwa sababu wewe timu unakutana nao siku ya mechi. Coaching unafanya saa ngapi? Maana unaenda kusimamia tu na kuwapa maelekezo kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi kuhukumiwa kwenye level hiyo. Mimi sikufanya coaching, mimi nilikuwa nawasimamia. Ili ufanye coaching ni lazima timu uwe nayo kwa muda mrefu. Umjue mchezaji mmoja mmoja, mapungufu yake umrekebishe ili maisha yafanyeje? Yaende.
Kwa Jimmy ulikuwa ukifika tu uwanjani bwana kipigwe kama kawaida kama siku zote.
Haiwezi kuwa kama hivyo kwa sababu mimi nimeenda shule. Isipokuwa nilikuwa najitahidi kuwapa elimu tu ndogo kwa huo muda ambao mimi nimefanyaje nakaa nao. Nilikuwa nawapata wachezaji siku ya mechi, lakini nawapata mapema. Saa 4, saa 5 nakukaa na wachezaji, unazungumza nao, unakuwa zako pale na flipboard, unawaelekeza mifumo mbalimbali na nini, wenye kushika wanashika, wasioshika. Lakini sasa ndo kitu ambacho huwezi ukakifanya kwa siku moja. Kwa hiyo lakini wewe unalazimika ufanye kwa sababu ndio unahitajika ufanye na mechi ndio siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa mazingira hayo wao wenyewe waliona. Na kilichotokea mmekiona. Kwa hiyo wao pia wananishukuru mimi sana kwa kama sehemu ya consultant.
Bwana, tunashukuru sana Jimmy kwa time yako, na bila shaka mashabiki wetu na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpira kwa ujumla wamepata madini mengi sana kutoka kwa kocha msomi Jimmy Kindoki.
Mmetisha sana, karibuni sana. Niwaambie wana Yanga, huu ni muda wa kusapoti viongozi wetu, ni muda wa kuipambania timu yetu. Maadui ni wengi, msizani wote mlivyomleta Aziz Ki basi watu wakawa wanafurahi. Wapo ambao wanakasirika, wapo ambao wanamchukia Morrison. Kwa tuwalinde, hawa ni wachezaji wetu. Kila wanapokwenda tupambane, tuhakikishe kwamba wachezaji wetu wanakuwa salama, wanapata ushindi, lakini tusapoti kwenye vitu vyote ambavyo viongozi wetu wanatuambia tuvifanye, hasa kwenye kununua vifaa vya klabu, kwa maana ya kuwezesha mapato yarudi kwenye klabu yetu. Tujisajili tuwe wanachama, kwa sababu hiyo ndio nguvu pekee ambayo tunaweza tukamsaidia mwekezaji wetu aweze naye kujimwambafai msimu ujao, basi alete wachezaji wazuri tunaowataka. Ushaanza kuleta Premier League, uweze ukashangaa wa La Liga, wa Spain huko, wa Italy, nani wanatua hapa. Kwa hiyo ni swala la muda tu.